Nataka niwaambie ndugu zangu wana Nyabionza, wana Karagwe, mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo kwa wana Karagwe kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo kikubwa nataka niwaambie tu wakandarasi, wananchi wa Karagwe wanachohitaji ni maji. Wananchi wa Karagwe wanachohitaji ni nini? Maji. Nimewapongeza, mmeanza kazi nzuri, lakini nataka tubadilishe utendaji wa kazi sasa. Jambo la kwanza, nimeona hapa mmeanza kujenga haya majengo. Hili eneo linaitwa eneo la kutibu maji. Hili eneo linaitwa eneo la kutibu maji. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo ya kwamba watu wasipate tu maji. Maji lazima yawe safi, lazima yawe salama na lazima yawe na ubora. Ndio maana hapa tunajenga eneo kubwa sana la kutibu maji. Leo huu ni mwezi wa 7. Injinia upo hapa Margaret katika swala zima la usimamizi na Mheshimiwa DC upo. Moja, utendaji wa kazi ubadilike, watafanya kazi usiku, watafanya kazi mchana. Tunakwenda huko. Watafanya kazi usiku, watafanya kazi mchana. Lazima kazi hapa ifanyaje? Ifanyike, kwa sababu huu mradi utekelezaji wake fedha zake zipo. Kwa hiyo mkandarasi hana kisingizio. Eneo hili la civil structure muanze kujipanga kuhakikisha mnakamilisha katika mwezi wa 9. Lakini tunatambua kabisa pamoja na civil structure, maana yake kuna vifaa mbalimbali vya umeme hapa vinahitajika. Muikamilishe kwa haraka, pampu muanze kuoda kwa haraka ziweze kufika ili kusiwe tena na sababu ambazo hazina ulazima. Tumeuliza kilomita ambazo zinahitajika kwa ajili ya usambazaji wa maji ni zaidi ya kilomita 38. Nyinyi mshalaza kilomita 36. Kazi kubwa sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo katika hizo kilomita 36 ina maana bado kilomita 2. Margaret, umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, naomba hii kilomita 2 sasa. Mheshimiwa Kalanga, hii kazi unaiweza vizuri sana, Chama cha Mapinduzi, twende tukazikamilishe hizi kilomita 2 ili tunapohakikisha tunapoelekea Desemba huko mambo yetu yawe bam bam, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kayanga, unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Mradi huu pamoja na ujenzi wake na wenye magharama mengi sana, najua wapo vijana wenzetu wamenufaika na huu mradi. Maelekezo ambayo nataka niyatoe kwa mkandarasi na viongozi wetu hapa, mshughulikie changamoto za vibarua wanaofanya kazi hapa. Anaofanya kazi, kila anayefanya kazi maana yake anatakiwa apewe ujira wake. Sijui tunaelewana? Kila anayefanya kazi anayotakiwa apewe ujira wake. Hawa wameshafanya kazi, si ndio? Na kazi inafanyaje? Inaonekana. Lazima changamoto zao zinazohusiana lazima zitafutiwe majawabu. Sijui tunaelewana vizuri? Vipi kuhusu mikataba yao? Mama unieleze.